Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku ambayo binafsi naweza nikaitem kama ni siku ya bahati sana kwa wale ambao wanapenda maarifa, lakini ni waumini, lakini pia ni watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu utamaduni wa hip hop. By the way, tunapoizungumzia bongo rap na hip hop kwa ujumla, kuna makundi mengi, kuna watu kibao ambao unaweza ukawataja, lakini huwezi kuacha kuitaja jina la P Mawenge. Tupo na P Mawenge leo, tutapiga naye story mingi mingi kutoka mtaani kwake, na binafsi naamini tutajifunza pia kupitia hiki ambacho tutazungumza na P. Brother P, mambo vipi?
Bana, poa poa kabisa ise.
Wema?
Kwema kwema, Hatua TV, karibuni sana Kiwalani.
Asante. Inaitwa Bomb Bronx au?
Bomb Bronx.
Aisee, ni moja kati ya watu ambao unaibrandi sana Kiwalani, naamini tutakuja kuzungumzia hilo baadaye. Brother P, mambo mengine anaendaje lakini?
Namshukuru Mungu. Kama uhai upo, uzima upo, afya tele, ni jambo la kushukuru sana kwa sababu kuna watu wapo vitandani sasa hivi mahospitalini wanahangaikia afya zao, uhai wao. Sisi tuko hapa leo tunaongea, tunafurahi. Basi nadhani kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwa wale ambao si wageni na hii sauti, nadhani walianza kumfahamu akiwa P the MC. Sasa hizi tuna P Mawenge. Nini kilisukuma kuwa na transition hii kutoka P the MC na kuja P Mawenge?
Okay, P the MC ni jina ambalo alinitunga Zavara. Zavara ni muasisi wa muziki wa rap Tanzania. Wengi wanamfahamu kama Chief Rhymson, kutoka kundi la Kwanza Unit, kundi la kwanza la rap Tanzania. Alinitunga hili jina na kwa ushirikiano na Nash MC. Ehe, na nikalipokea la P the MC. Lakini baadaye kwa sababu mimi nilikuwa bado mpya kwenye mziki hususan wa hip hop, baadaye nikagundua kwamba hili jina linaingiliana na majina ya watu wengine wengi sana. Kwa mfano kuna msanii anaitwa P-Zone MC, ni kutoka Ilala huyu. Kuna msanii anaitwa M to the P ambaye alikuwa mshikaji wao sana kina Ngwea, mtoto wa Sinza huyu. Lakini kuna PNC, ni mwimbaji huyu ambaye alikuwa anawakilisha Tip Top Connection, mtoto wa Mwanza. Ushaona. Kwa hiyo sasa ilifika time unaweza kwa sasa nimekuwa sasa nahusishwa kwenye shows na vitu vya kibiashara tofauti. Ukifika pale unakuta yule mtangazaji ni wa muda mrefu kabla yangu. Yaani yeye yupo kwenye industry before mimi. Kwa hiyo akipewa karatasi limeandikwa atakuwepo P the MC, yeye ana imagine atakuwepo either P-Zone MC ama M to the P. Kwa hiyo akiwa jukwani pale anasema, kwa hiyo jamani mjiandae na mwe tayari kwa ajili ya M to the P. Si ushaelewa ile audience inakuwa iko moved kwenye mtu mwingine wakati anayekuja kutokea ni mtu mwingine. Unaharibu chemistry ya show yangu. Si ushaelewa? Nikagundua hili jina litaniletea madhara sana. Sababu hao walikuwepo before mimi, kwa mimi ndo nimewafuata wao. Ushaelewa? Mtu akisikia P the MC anasema P the MC, P the MC, sio yule PNC anaimba yule PNC. Hapana, huyu ni P the MC. Maelezo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo transition ya kutoka P the MC to P Mawenge nilipata kirahisi kwa sababu P Mawenge ilikuwa ni jina la masiara ambalo tayari nilikuwa naitwa tangu niko shule. Sijafahamika, sijaingia kwenye muziki. Nilitungwa kimasiara tu. Sasa mimi natokea Kiwalani, nilikuwa nasoma shule inaitwa Forodhani pale Posta. Posta mpya pale. Amini posta ya zamani pale Feri kwenye ile karibu na amini sehemu ya kupandia mapantoni manini. No, kupandia meli. Yes, sehemu ya kupandia meli. Kanisa la St. Joseph pembeni ilikuwa shule inaitwa Forodhani ambapo sasa hivi ndio ni St. Joseph Secondary sasa. Kwa sababu St. Joseph ndio walikuwa na mkataba na serikali kwa wakati huo, kwa sisi tulikuwa tunaitumia kama shule ya serikali. So tukiwa pale nilikuwa nasoma na washikaji zangu ambao wengine wanatokea ushuani, Masaki, Upanga, nini huko. So mimi wakija na vitu ambavyo vya kimuziki, digital stuffs hizi, unajua ma MP3, ma iPad, manini, walikuwa wakiniachia mimi mtoto wa Kiwalani, wakija kuirudisha wanagundua nimedelete vitu. Ushaelewa? Kwa sababu mwanangu una mawenge sana, yani dakika moja tu umenifutia documentary ya Tupac, umenifutia sijui nini, na wangu nilikuwa sielewi. Acha mawenge, acha maana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kawa kimasiara masiara, oh jamaa ukimpa kitu chako anaharibu huyo, ana mawenge sana. Kwa sababu wengi walikuwa wanakuja na hizo stuffs, hivyo vidubwana dubwana, na mimi walikuwa wananipenda sababu nilikuwa nachana.
Kwa walikuwa wanafuatilia vitu vya hip hop kama hizo documentaries kuna Pac, Big, nani, na at the same time wanajua tuna mwanetu shule anachana, kwa hiyo wananipa ili niendelee kuangalia vitu vingi nijifunze. Sasa mimi kwa sababu ya uelewa wangu kidogo wa Uswahilini nikawa natibua mambo. Kwa hiyo pale ndio walipoanza kuniita wewe Mawenge, Mawenge, Mawenge. So after P the MC kuona linaniletea shida, nikasema kwa nini nisitoe tu the MC liwe P Mawenge? Kwa sababu kwanza Mawenge ni jina la Kiswahili kabisa, la Kibantu kabisa, la Kiuswahili kabisa. Yaani ni ngumu sana mtu kulishindwa kulitamka. Ushaelewa? P the MC ilikuwa Kinyamwezi sana hivi, uzungu mwingi. And P by that time ilikuwa na stand for Puff. Yes. Nilikuwa nampenda sana Puff Daddy. Yeah. Kwa P stands for Puff kwa wakati ule. Then after ku develop career yangu mwenyewe nikasema hii P itoke iwe ni positive. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda vitu chanya, nafanya vitu chanya, kwa nini isiwe tu positive? Kwa P sasa nikaondoa kwenye Puff, Puff Puff ikawa positive, zishaelewa ehe. Kwa hiyo hiyo ndio transition ya P the MC to P Mawenge ilipotokea ya. Kwa hiyo sikuona shida kuchukua tu P Mawenge kutoka kule ambao nilikuwa naitwa na kuibandika pale kuondoa P the MC bila hata kuanza kutafakari jina jipya. Sikuona sababu ya kutengeneza jina jipya, sababu ingekuwa la uongo. Ni bora jina ambalo lina asili yangu na lina historia na mimi. Yes.
Katika majibu hayo naamini mtazamaji wangu umepata na swali ambalo mimi nilikuwa linafuata. Kwa nini tuna P pale? Tunamfahamu P kama ni Cleophas yuko, lakini P imekujaje? Nadhani jibu tushalipata. So P stand for positive. Lakini tumeshajua sababu ya wewe kuchange kwa sababu ni mwingiliano by the way wa majina ili ustand out mwenyewe. Ukitaja P tufahamu kabisa ni Bwana Mawenge. Matokeo baada ya mabadiliko ya hili jina ilikupa shida kiasi gani na ni faida zipi ambazo ulizipata?
Haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu kwa sababu kwenye albamu yangu ya kwanza ya Mwingi wa Habari mwaka 2013, wakati ndio kwanza na rise kwenye game na nikatoa album sasa kwa mara ya kwanza. Kwenye albamu yangu wimbo kama sikosei wa 10, kama sio wa 7, wa 10, sikumbuki vizuri, ulikuwa unaitwa Mawenge. Kwa hiyo watu wakiwa wananifahamu tayari P the MC walikuwa tayari wana hiyo idea ya Mawenge ndani yao kwa sababu ya kuwepo tu kwenye albamu yangu, na ni wimbo ambao watu pia walikuwa wanaupenda kwa sababu kuna story ya kimawenge mawenge ndani yake. Ushaelewa. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu watu walikuwa tayari familia na hilo neno, wakaona tu jamaa atakuwa amechukua kwenye ule wimbo wake kwenye album nini. Then baadaye kwenye interviews kama hizi ndo nikawa nawaambia kwamba hapana, hata pale pia nilikuwa tayari na hiyo historia ya jina Mawenge kuiweka kwenye ile album, sababu ilikuwa ina historia na mimi na ilikuwa historia ambayo ni ya kukaririka, ya muda mrefu, ya kudumu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja kabisa ya kuiweka kwenye albamu yangu na kwenye historia pia ya muziki wangu. So kuja kujiita hadi jina kabisa nilikuwa nimemaliza moja kwa moja. Haikuwa ngumu. Kwa hiyo watu wangu tayari walikuwa wako familia na hiyo kitu, zaidi walikuwa wanakuja watu wapya ambao tayari walikuwa wanakutana na P Mawenge na tukaendelea nao mpaka leo.
Vizuri sana kuisikia hiyo P. Lakini pia natokea Kiwalani, si ndio? Ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao wanajivunia eneo wanalotokea, wanaloishi ama walikozaliwa. Of course umeanza kuitaja Kiwalani kitambo sana. Kwanza nikupongeze kuwa balozi mwema wa eneo unalolitokea. Ni mambo gani makuu ambayo binafsi yanakufanya ujivunie Kiwalani mzee?
Kwanza ni kwetu. Yaani nimekulia Kiwalani kwa maisha yangu yote. Kwa hiyo ni sehemu ambayo najihisi niko salama zaidi, ni sehemu ambayo najihisi napendwa zaidi, ni sehemu ambayo najihisi inanihusu zaidi, ushaelewa, kuliko maeneo mengine. Mimi nikiwa Sinza, Magomeni, Kinondoni, siwezi kuwa mjanja au siwezi kuwa na confidence kama ambavyo nikiwa Kiwalani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vingi ninavyovijua kwenye maisha yangu ni kwa sababu pia origination yake ama origin yake ni Kiwalani, si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake I have to respect, I have to be proud of sehemu ambayo imenifanya nimekuwa na ujanja wote huu nilionao, na ni sehemu ambayo niko salama, sehemu ambayo haijalishi muda, ila niko salama
Pamoja na kashikashi zote za Kiwalani.
zote zinazotokea. Na wanaweza kuwa wasanii wengi ama watu wengi wana represent Kiwalani kwa namna zao ambao hawawezi kutembea muda anaotembea mimi. Si ushaelewa? Hawawezi, yani ni
Mdogo wako hayupo huko.
siwezi kumuongelea mtu, lakini naweza kusema wengi ambao wanaweza kuwa sasa hivi wanaiwakilisha Kiwalani, lakini kwa namna ambayo mimi naifanya, mimi siwezi kutembea nao muda sawa wakawa salama. Yaani mimi naweza nikaambiwa pita bro, alafu tuna deal naye.
Sishaelewa eh. Kwa hiyo mimi niko very proud kwa sababu hiyo. Yani ni sehemu ambayo niko salama zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote, na ni sehemu ambayo nimekulia. Sawa, baba yangu na mama yangu wana nyumba Kiwalani. Kwa hiyo Kiwalani ni nyumbani kwetu, sio kwa babu au kwa bibi. Kuna wengine ni kwa babu, mimi ni kwetu kwa babangu na mama. Kwa hiyo yani I have to be proud of Kiwalani. Hata kama ningekuwa sifanyi muziki, hata kama ningekuwa ni bondia tu, bado ningesema Kiwalani. Hata kama ningekuwa nafanya maigizo, ningesema Kiwalani. Kwa hiyo Kiwalani is me, me ni Kiwalani. Yeah.
Kuna ule usemi wa Kiswahili, sijui nani alifikiria huu ujinga, lakini siwezi nikaita ujinga moja kwa moja kwa sababu una maeneo una apply. Nabii akubaliki nyumbani kwao. Vipi wana Kiwalani wanajivunia P na wanatambua mchango wa P namna anavyoipeleka Kiwalani duniani na Tanzania kwa ujumla?
Mimi nimekuwa kwenye field nyingi, nimekuwa kwenye battle nyingi na wasanii wengi sana kwenye huu muziki kwa ajili tu ya kushindana kimuziki. Na moja kati ya hizo battles zilikuwa zinafikia hatua ya kwamba oya P sijui ni nini, mimi nikimkamata au P nitamletea kundi langu, washikaji zangu watamletea noma. Sijui ushaelewa. Mimi nilipokuwa niki state hiyo kwenye baadhi ya interviews kwamba bwana kuna watu kweli tuna majibizano au mabishano ya kimuziki, lakini imefikia time wananipigia mipaka, nikionekana maeneo yao hata ni attack na nini. Nilikuwa nikirudi Kiwalani watu wananiuliza oya nani hao wanakwambia hivyo, kama vipi tuende kwao?
Wana wakakiamsha.
Oya kama vipi sisi ndo tuende kwao, yani hao wanakwambia sisi ndo tuende kwao, si ushaelewa. Kwa hiyo niseme tu moja kwa moja kwamba watu wana appreciate nafasi yangu kwa namna ambavyo na appreciate nafasi yao na nyumbani kwetu navyo pa appreciate vile vile. Wako proud kuona P anawakilisha vizuri mtaani kwangu, mtaani kwetu. Kwa hiyo we have to secure him. Tumweke kwenye security asiwe na shida yoyote kwenye kutuwakilisha yao.
So wewe ni moja kati ya mastaa ama watu maarufu, watu wenye majina na watu waliopo kwenye sanaa ambao hawafikirii kuondoka nyumbani. Maana ya kitaa.
No, naweza kuondoka lakini sio kuondoka kwa moyo, ni kuondoka kimwili. Nachomaanisha ni kwamba hata kama mimi nitakuwa nakaa Mwanza, tamia makazi yangu Mwanza au Arusha, si ushaelewa, bado nitaendelea kuhakikisha Kiwalani iko salama na inaendelea vizuri. Yani maana yake kama nina uwekezaji basi nitauweka Kiwalani, nihakikishe kwamba wale niliocheza nao na hawakuwa na nafasi ya kusoma, hawakuwa na nafasi ya kuwa na ajira, basi mimi nawaajiri. Yani ili waseme kwamba pamoja na kwamba he is not around, lakini tunafaidi nafasi yake. Kwa hiyo maana yake nitafanya vitu vingi ambavyo vitasaidia kugusa watu watatu wanne wa eneo langu ili memory ya Kiwalani yangu iendelee kuishi. Kwa sababu siwezi kusema tu kwamba nitahama, naweza nikahamishwa. Unajua wakati mwingine watu wanakuja tu wanasema serikali tunataka ili eneo tufanye. Huu ni industrial area, ni maeneo ya viwanda. Kwa kesho na kesho kutwa anaweza kaja mtu anataka kujenga viwanda huko. Serikali wakatuambia sisi jamani, fanya tathmini ya nyumba yako. Sawa. Chukua hela yako, tembea. Kwa automatically ukajikuta tu unaondoka eneo lako unaolipenda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitakachokuwa nafanya bado pale patakapokuwa panabaki as kuwakilisha Kiwalani, basi nitakuwa najihusisha napo kwa namna yoyote ile ili memory iendelee kuishi. Yeah.
Ni kitu muhimu na ni kizuri sana mtu kujivunia nyumbani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunasemwa sana kwamba kuna watu wakifika mjini bwana wanajaribu hata kuchange zile lafudhi ambazo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana. Binafsi leo pia natamani tuzungumzie zaidi kuhusu muziki. Haya mambo mengine binafsi ya kwako maybe labda next time. Moja kati ya watu ambao wamesifika sana na ulimwengu wa rap,
Kama mnakaa kaeni lakini msipige kelele.
ulimwengu wa rap wamewaamini kwamba wameishi katika uhalisia na kwa pamoja muda mrefu ni wewe na ndugu yako Said, I mean Zaid. Imefikia hatua watu wanaweka kwenye mfano wa FA na AY, watu ambao si kundi as kundi tofauti tu, nyinyi kidogo mnakutana kikosi kazi na maeneo mengine, lakini ni watu ambao hamuonekani pamoja sana, ila mkionekana mna maajabu ya kupita kawaida. Vivyo hivyo AY ana mitikasi zake, FA ana mitikasi zake, lakini wakikutana ni watu ambao wanaua sana. Kwa upande wako wewe na Zaidi, imekuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kumaintain hii bond kwa muda mrefu sana?
Nadhani wanasema Waarabu na Wapemba wanajuana kwa vilemba. Ehe, nadhani mimi na Zaid tunajuana kwa vilemba. Mimi na Zaid tumekutana zamani sana. Mwaka 2008 na 9 hivi. Na 8 na 9 kwenye tamasha la British Council ambao mimi ndio tamasha langu la kwanza kwenda kuonesha kipaji changu ama kwenda kuonesha uwezo wangu, kwa sababu ilikuwa ni free.
Ni bure kuja kuonesha talent yako. Na ilikuwa kwa ajili hiyo, kutangaza talents za watu. Ile tamasha ilikuwa inaendeshwa na waratibu ambao mmoja wapo ni Zavara ambaye ndo alinitunga mimi jina P the MC kuanzia hapo. Ushaelewa. Na tamasha ambayo nilikuwa nimeintroduciwa na Nash. Nash ndo amenishika kuniambia twende kuna tamasha huko. Yes, Zuzu. Kwa hiyo maana yake Nash na Zavara ndo walichangia kuijenga ile P the MC pale. Ushaelewa kwamba huyu bwana kwa uwezo wake, kwa sababu Nash ni appreciate tu kukutana na mimi, aliona nina uwezo mkubwa. Ndio maana akanikutanisha na wengine ili nipate ile connection ya watu wanaomuhusu yeye pia, ambao ndio mojawapo au kina Zavara kupitia hiyo wapi Words and Pictures hapa British Council. Na ndio hapo sasa bondi ya Zavara na Nash ikamjenga P the MC kuanzia kijina na kimaarifa vile vile. Umeshaelewa. Kwa hiyo sasa miaka hiyo 2008 na 9 nilikuwa nikienda pale British Council kwenye tamasha la wapi, nakutana na Zaid. Kumbe Zaid na huyo Zavara ambaye amenipa mimi jina. Sasa umeona mambo yanavyojiunga hapo. Ni mtu na mjomba wake kabisa. Yaani Zavara ni kaka yake mama Zaidi. Ushaelewa? Yaani kwamba Zavara anajua kabisa huyu ni mtoto wa dadangu, baba mmoja mama mmoja.
Anko kabisa.
Anko kabisa. Kwa hiyo alimchukua sababu Zaidi alikuwa anapenda sanaa ya muziki na pia amesomea mambo ya habari, mass communications na vitu kama hivyo. Zavara akawa anambia wewe unakuja basi kuchukua footage pale, matukio nini. Zaidi anacheza na haya makamera nini? Anacheza nayo. Kapitia akasomea hivi vitu.
Nyumbani kwake.
Yes, kwa hiyo Zavara akamwambia wewe unakuja unachukua chukua ma events pale, matukio tukio. Kwa Zaidi akawa anakuja anatuchukua pale. Lakini mimi nikishuka Zaidi ananiita pembeni ananiambia oya, mimi mwenyewe nachana, unajua Zavara mjomba wangu. Na kweli eh. Basi kwa washikaji washikaji washikaji, mara mwisho wa siku tunakutana studio. Studio ambayo mimi nimeenda, Nash amenipeleka, ndio studio pia Zavara amempeka Zaidi. Kama nilivyosema, Nash na Zavara wanahusika kwenye rotation moja. Kwa hiyo tukakutana automatically studio hiyo hiyo. Zaidi amekabidhiwa kwa Bunduki ambaye alinitengenezea mimi, kama mnakumbuka wimbo wa Afande Msela, Ukipanda Dau. Zaidi alikabidhiwa kwa Bunduki, mimi nikakabidhiwa kwa Pala. Pala ambao watu wengi wanamfahamu. Kwa Pala na Bunduki, yeye Pala Midundo. Kwa Pala na Bunduki wako studio moja. Namkuta Zaidi pale, vipi? Anasema bwana, mimi mwenyewe niko studio hii nimekabidhiwa kwa Bunduki hapo. Na nikamwambia na mimi Nash amenikabidhi kwa Pala. Kwa hiyo tukajikuta tumeanzia hapo. Sasa ule ukaribu, ule ujamaa na ideas kuingiliana, mimi na Zaidi tukajikuta tumekuwa na mawazo yanayofanana kwa pamoja muda mrefu tangu Tamaduni Music inaanza. Kwa sababu sisi tumeanza before Tamaduni Music, tumeanza miraba minne. Mimi na Zaidi bado tupo. Kwa hiyo unagundua kwamba transition ya makundi yote ambayo mimi nimeexist niko na Zaidi. Lazima utakuwa umeligundua hilo. Kuanzia miraba minne, then Tamaduni Music and all, then Kikosi Kazi, then SSK, kote niko na Zaidi. Kwa hiyo bado pia mimi na Zaidi tena kama kundi sisi wawili, tukiachana na hayo makundi tuliopitia.
Kulikuwa na ile project Mwenge Kiwalani.
Yes, ambapo mimi nawakilisha Kiwalani kwetu na yeye anawakilisha Mwenge kwao. Kwa hiyo hiyo bondi ya mimi na Zaidi imeweza kudevelop kwa muda mrefu sana, ndio maana mpaka leo mimi na Zaidi tuko pamoja.
So unajua sikuwahi kujua kama mna ruti hiyo, nikajua Tamaduni ndio imewakutanisha hizi.
No. Tumeanza kukutana before Tamaduni, before SSK, before hiyo sijui miraba minne, before anything. Mimi na Zaidi tumekutana. Kwa hiyo pengine mimi na Zaidi tungeanza kundi before hayo mambo yote kuexist. Ushaelewa. Na when it comes to AY na FA, kuna namna tuna ndoto ama ideas zinagusana, kwa sababu pia chemistry ya AY na FA watu waliipenda kama ambavyo watu wanapenda chemistry ya P Mawenge na Zaidi. Kwa pia kuna some events hapo katikati zimetokea, nadhani nitaziongea zikiwa kamilifu, lakini watu itawashangaza zaidi kwa sababu ina maana kubwa sana ukirifaa na mimi na Zaidi na AY na FA. Yes, nitaiongea wakati sahihi utakapofika.
Kwa mimi na baadhi ya watu wanaoamini katika hilo hawajawaweka mbali sana kukulinganisha wewe na FA pamoja na wewe na Zaidi kama ilivyo kwa FA na AY.
Yes, for real. Kama ambavyo unajua AY na FA, mmoja yuko very very yuko seme in a teaching way ambaye namrefer FA. AY yuko in a very entertaining way. Ushaelewa? Sawa na mimi na Zaidi. Mimi niko in a very teaching way, Zaidi yuko in a very entertaining way. Ushaelewa? Kwa hiyo then kuna mengine tutayaongea baadaye.
Haina noma pia. Hapo hapo umejua kwamba nadhani umejibu swali langu lilikuwa linafuata kwamba ni lini hasa mlijua kwamba ninyi sawa mlifahamiana, kila mtu ana rap na anafanya music. Ni lini hasa mlijua kwamba oya hivi vichwa viwili vikiungana inakuwa ni massive?
Zaidi aliona kitu kwangu. Pengine before mimi sijaona kitu kwake. Zaidi aliona kitu kwangu na mara nyingi sana alikuwa akinivuta pembeni ananiambia P, unajua you have such a big talent brother. Lakini hiyo talent ni lazima baadaye iwe biashara. Sasa inakuwaje biashara? Maana yake ni kwamba I-apply talent yako kwenye engo hii na hii na hii ili iweze kukutengenezea wigo mpana zaidi. Na vitu ambavyo alikuwa akinipa Zaid ni vitu ambavyo nilikuwa nikiviona kwa watu wengi wanavi-apply. Kwa hiyo nikagundua kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu. Sishaelewa, huyu jamaa ni mtu sahihi kwangu. Kwa kuamini kuwa ni mtu sahihi kwangu ndo kulifanya mimi na Zaid bond yetu ianzie hapo. Kwa sisi wenyewe tulianza kuaminiana. Then baadaye ndo akatuamini watu wengine.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, hatumuoni kidogo Zaidi. Samahani kwa kuuliza hili swali. Moja kati ya kitu ambacho sikipendi ni kumuuliza mtu mwingine mambo ya mtu mwingine. Lakini wewe Zaidi ni mwanao sana. Post yake ya mwisho Instagram nimeiona ilikuwa Novemba mwaka jana. Lakini pia project yake ya mwisho kuitoa Agosti kama sikosei, ambayo alikuwa ninawaza, aliwachana sana watu mle, alizungumza na Sagodi vibaya mno. Idea ambayo nimeiona kwenye Dini Tumeletewa ya Fande, nimeona kwa Bando MC Tuongee, na nimeona kwa Dax vile vile, watu wengi wamefanya hivyo. Yuko wapi Zaidi bro?
Kwanza tukirudi kwenye namna ya kuuliza vitu vya watu wengine kwa watu wengine, kuna watu ambao unaweza usiniulize yani, lakini Zaidi is my family. Kwa hiyo kuna haja, inawezekana kwa namna ambavyo yeye haonekani, sasa mimi ndo natakiwa pia nielezee kwa nini haonekani. Wengine wanaweza kawa hawajui, ushaelewa. Okay, Zaidi yupo kwenye project nyingi sana sasa hivi. Anaandaa album kama tatu tofauti tofauti. Tatu tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Na zote zina impact kubwa sana. Japo sijajua ipi ataanza ku release. Lakini mara nyingi ipo ambayo ananiambiaga bwana natamani hii ndo nianze nayo. Lakini yuko anashughulika na album tatu tofauti. Na akasema kwamba mimi sitaki kuwa mtandaoni kwa sababu nitakuwa sina kitu rasmi cha kuposti. Sitaki kuposti picha, mimi sio mtu wa kuposti yeye nimetulia hapa nimetulia, hapana. Mimi ni mtu wa kuposti mambo yangu, shughuli zangu, yes. Kwa hiyo nilimuelewa kwenye hilo na niko naye kwenye kusaidiana kukamilisha hiyo albamu yake ama hizo albamu zake. Mara nyingi tunashare mawazo, anaweza kuniambia kuna wazo hili kwenye albamu ile ya fulani, ile unalionaje? Yeah, bwana hili zuri. Kwa nini siongezeke? Eh, kweli kweli. Ushaelewa. Na niseme tu mimi na Zaidi pengine mara mwisho kuongea ni jana. Kwa sababu leo haijaisha, unaweza kukutana leo tukaongea. Ushaelewa. Kwa hiyo hata simu yangu nikitoa nikaonyesha watu, unaweza kukuta mtu wa mwisho kunipigia au kumpigia ilikuwa Zaidi. Kwa hiyo tunawasiliana sana kwenye kila hatua. Kwa watu niwaambie tu, niwatoe hofu, Zaidi yupo na anawaandalia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo anytime soon ataanza ku release na ndo atakuwa active kwenye kila engo mtandaoni na sehemu zingine zote.
Kuna baadhi ya watu walianza kuhisi bwana huenda ile nawaza bwana inaweza ikawa ilimletea matatizo kwa baadhi ya watu, maana kuna watu walichanika sana mle ndani. Chukue fulani, bora ungemchukua fulani.
Zaidi ni very controversial na mimi namuaminiaga sana kwenye engo hiyo, ana mawazo mapana sana. Ila pia aliamini kuwa haiwezi kuleta effects kwa sababu watu wanaamini kwamba sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo watajua tu kile kitu ni ubunifu lakini sio reality. Kwa hiyo hawezi kumind ile. Nasema tu jamaa ubunifu wake sema ameweka kwenye engo ambazo kwa namna moja au nyingine labda mimi imenikwaza au imefanya, lakini ni ubunifu tu, hakuna namna nyingine. Marekani watu ubunifu wanau-apply mpaka kwa marais. Ni kwamba tu nchi zetu demokrasia haiko hivyo. Ushaelewa eh, watu ubunifu wanaulifaa mpaka kwa marais, kwa viongozi wa nchi wakubwa, na rais akisikia sasa sema jamaa huyu. Ushaelewa ehe, kulingana na tabia ambayo yuko nayo rais na namna alivyoirifaa kwenye sanaa yake, na rais mwenyewe akacheka. Sema jamaa kweli kaniongelea kwenye engo ambayo ni kweli mimi ndo niko hivyo, ushaelewa bwana. Lakini bongo kufanya hivyo kesho tu wewe hatukuoni. Ushaelewa.
Tena wanaanza kukutafuta ni tofauti na muhusika kabisa.
Yani bado ubunifu haujapewa nafasi ya ubunifu. Ubunifu unaonekanaga wakati mwingine kama uchochezi, ushaelewa, ama shambulizi. Lakini kiukweli tunatakiwa tuielewe sana maana ya sanaa na ubunifu. Yeah.
Nikisalia hapo nikinukuu moja kati ya kauli yako nasema Zaid ni moja kati ya watu ambao unawakubali sana. Lakini Zaidi pia anasema miongoni mwa watu ambao nawaheshimu kwa ideas na kuandika ni P. P unaambiwa we mpe topic tu, ukimpa dakika nyingi ni 30 amesha kucholea verse imekamilika. Na ukimuongezea tu dakika za hapo ni ngoma nzima verse 3 imekamilika. Tutarejea kwenye hilo. Lakini Grayson Gideon, moja kati ya producers wa vipindi wakubwa sana East Africa, nadhani unamfahamu. Naye anakuappreciate kwenye kitu hicho kwamba P Mawenge bwana ni moja kati ya watu ambao kwenye uandishi ni moto wa kuotea mbali. Kwenye peji yako nadhani kuna kitu umekipin kabisa cha mkongwe Prof Jeezy, Professor J anasema ukitaja storytellers ukimwacha P the MC kwa rap bongo yetu saizi wewe unakuwa hujui storytelling. Lakini bado watu wengine kibao wamekuwa wakizungumza uwezo wako, wanamtambua P kama ni game changer Of course ngoma nyingi ambazo zilikuja kubadilisha upepo wa rap na ikapendwa na watu tofauti tofauti. Hapo sijamzungumzia Customer Care wa sasa, mengi yalishafanyika nyuma, lakini best storyteller ever ambaye aliwahi kuwepo, creative rapper, hiyo Zaid ameizungumza sana, lakini pia mtu mwenye haraka sana kwenye kutengeneza idea kwa kipindi hiki. Kitu gani kinampa nguvu hii? Ni siri ipi ambayo P yuko nayo, anabeba sifa zote hizi? Best rapper, mtu ambaye anatengeneza sana ideas, faster kwenye kuandika, lakini pia narratives yuko vizuri sana. Nini hizi imejengwa na nini hasa kwa P?
Nadhani ukiondoa tu kuwa umepewa hizo skills kwenye maumbile, yani pengine nilivyoumbwa nilipewa hiyo, lakini pia nilijifunza kwenye usahihi zaidi.